Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Nipende kukushukuru kwa wewe ambaye umechukua time yako kwa ajili ya kufuatilia Bongo One Media. Asante, lakini nikwambie kwamba Bongo One Media kama sisi lazima tukujuze habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Leo nitakuwa nazungumzia moja ya macelebrate ambaye amezua balaa balaa juu ya balaa. Anafahamika kwa jina la Ebitoke. Ebitoke ni miongoni mwa makomedian ambao hawaishiwi airline kwenye mitandao ya kijamii. Leo atafanya hili, kesho atafanya lile. Nadhani mtakuwa mnakumbuka siku kadhaa ambazo zimepita, Ebitoke aliweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kutrend zaidi mara baada ya kupata ujauzito. Ujauzito ambao ulidaiwa kuwa ni wa nguli wa Bongo Movie aliyefahamika kwa jina la Yusuf Mlela. Nadhani mlifahamu kitu kama hicho. Huku pia tukaona Ebitoke kabla hajatoka Timamu Media, hajatoka chini ya Timamu Media, Ebitoke akawa amemtongoza msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Ben Pol, na akadai kuwa yeye bado ni bikra, so alitaka bikra yake itolewe na Ben Pol. Nadhani issue zote zilitrend na watu wengi walizifahamu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za burudani na wasanii, utakuwa unafahamu kile ambacho kiliendelea mara baada ya Ebitoke kumtongoza Ben Pol. Mara baada ya hapo tukaona majuzi hivi tena kwenye siku kadhaa au miezi kadhaa ambazo zimepita, Ebitoke akamtongoza DIAMOND PLATNUMZ na kusema kwamba anataka awe na Diamond kimahusiano, yani yeye na Diamond anataka wadate kama mtu na mpenzi wake. Mambo yakawa hivi na mambo yakawa vile, lakini leo sizungumzii kile ambacho amewahi kukifanya nyuma, ila nazungumzia kitu ambacho kinakuja na ni kitu kipya kutoka kwa Ebitoke. Ebitoke ametangaza rasmi amekuja na balaa. Ukiambiwa balaa, sio balaa la kitoto, ni balaa kabisa la Ebitoke. Ebitoke amehamia kwenye mziki. Comedy ataendelea kufanya kama comedy kwa sababu ndo talent yake, lakini Ebitoke amehamia kwenye mziki, tena mziki wa Bongo Flava. Tukiangalia hapa Tanzania wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye mziki au industry ya mziki wa Bongo Flava, kuna DIAMOND PLATNUMZ, kuna Alikiba, kuna Harmonize na wasanii wengine ambao wanakuja, wasanii wa kizazi kipya, wakiwemo wakina Ibra, kuna ZUCHU, kuna kina Marioo, Ibra na wengineo kadha wa kadha wanaendelea kufanya vizuri kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava sasa. Na Ebitoke ameamua kuingia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, ila yeye anakuambia mtindo anaokuja nao ni mtindo wa afro pop. Tukiangalia watu wanafanya poa. Harmonize naye ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza nyimbo ambazo ziko kwenye mfumo wa afro pop. Sasa na Ebitoke naye anakuja kwenye muundo wa mziki wa design hiyo, design ya mziki wa afro pop. So anakuambia kwamba watu mjiandae, mashabiki zake wote Ebitoke mjiandae kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa Ebitoke, na muda sio mrefu anakuja na ngoma yake mpya, yani ngoma yake mpya, na unaambia kwamba moja ya ngoma ambayo anakuja kuiachia muda sio mrefu amemshirikisha msanii ambaye yuko ndani ya WCB Wasafi. Wengi wakasema atakuwa ni nani? Je, ni msanii gani ambaye atakubali kufanya kazi na Ebitoke? Wengine wakasema ni Rayvanny, wengine wakasema ni ZUCHU, wengine wakasema ni Lavalava, wengine wakasema ni Mbosso, wengine wakasema labda atakuwa ni nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ndo CEO wa WCB Wasafi, nikimaanisha Nasib Juma ambaye ni DIAMOND PLATNUMZ. Huenda labda Ebitoke amemshirikisha Diamond kwa sababu Ebitoke sio kwa mara ya kwanza kumtaja Diamond, na ndio maana huenda ngoma yake mpya atakuwa amemshirikisha DIAMOND PLATNUMZ. Jambo ambalo liliweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania kwamba kama Ebitoke akitengeneza ngoma na Diamond itakaaje au itakuwaje? Mimi mwenyewe naisubiria kwa hamu sana kuona Ebitoke akitengeneza bonge la kichupa ambacho kito trend kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo YouTube, Instagram na kwingineko, au kwenye mitandao mingine ya kuingiza fedha ikiwemo Tida na Shazam, vitu kama hivyo. Nadhani itatisha na itakuwa bomba ile mbaya mara baada ya kuona ngoma kali kutoka kwa Ebitoke, lakini pia na Diamond au Lavalava na wasanii wengineo. Ni kwamba niseme kwamba WCB Wasafi ina wasanii wazuri sana. Kwa hiyo Ebitoke msanii yote ambaye atafanya naye ngoma, huenda ngoma hiyo itaweza kuwa kali sana. Je, unahisi Ebitoke ni kweli anaweza mziki au ndo kiki zake za siku zote, mara amefanya hili mara amefanya lile? Lakini nikukumbushe kwamba Ebitoke kwa sasa amerudiana na mpenzi wake wa zamani aliyefahamika kwa jina la Simco Jala. Walirudiana wakaachana, akaenda kwa Yusuf Mlela, sasa amerudi tena kwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Simco Jala, naye ni msanii na wote wamesainiwa ndani ya record label moja. Yani Ebitoke kwa sasa ashasainiwa ndani ya record label inayofahamika kwa jina la CD Music TZ. CD Music TZ Entertainment ni record label kubwa ambayo inakuja kufahamika zaidi mara baada ya kuwasaini wasanii ambaye ni Ebitoke lakini pia na Simco Jala. Rasmi Ebitoke alitangaza kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya kusainiwa chini ya record label ya CD Music TZ Entertainment na akiwa na msanii wake mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Simco Jala, na muda sio mrefu anatoa ngoma ambayo amesema amemshirikisha msanii ambaye yuko ndani ya WCB Wasafi. Tupia karata kwa Diamond, wengine wanasema ni Lavalava, wengine wanasema Mbosso, wengine wanasema Zuchu. Je, wewe kama shabiki wa Ebitoke au ambaye unafuatilia muziki wa Bongo Flava, unadhani Ebitoke ataweza kumshirikisha msanii gani ndani ya WCB Wasafi kati ya wasanii wote ambao wako ndani ya record label hiyo? Je, Ebitoke kuhamia kwenye muziki wa Bongo Flava hususan upande wa Afro Pop atakuwa amefanya kweli, ataweza au ndo zile kiki za mitandao? Dondosha maoni yako kwenye panda comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Langu jina ni the baddest baddest presenter HAMMAD_ moji kabisa. Niseme see you next, bye bye.